Mambo vipi mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huwa hapa tumekutana ili tuweze kujuzana yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na dada wa taifa na DIAMOND Platnumz. Dada wa taifa yeye kupitia ukurasa wake ameposti moja ya video ambayo inasemekana ndio sababu kubwa ya wawili hawa kuendelea kuitana dada na kaka, mpaka akafikia mahala Zuhura aka ZUCHU akafuta picha zote ambazo amewahi kupiga na DIAMOND Platnumz. Ni video ambayo imemchukiza kwa kitendo ambacho DIAMOND amekifanya. Ameonekana DIAMOND bana akiwa na mrembo mwingine akiwa kwenye show ya Chris Brown ambayo ilifanyika London, lakini akiwa na mdada huyo DIAMOND ameonekana akimchum, yani mrembo akimchum DIAMOND Platnumz. Inasemekana kuwa hiyo ndiyo sababu iliyomfanya Zuhura achukie kinoma noma. Lakini dada wa taifa yeye alikuja akaandika maneno haya, ndo akaposti video hiyo. Alikuja akasema hivi: angalia hiyo video ikimwonyesha DIAMOND akikisi na mwanamke mwingine siku ya jana kwenye after party ya show ya Chris Brown huko London. Na hisi hiyo ndio sababu ya Zuhura kukasirika na kuandika yuko single. Moja ya video hiyo ambayo nimependa nikusogezee na wewe ili tuweze kuitazama kwa umakini sana. Ukitazama kwa umakini utamwona DIAMOND Platnumz anachokifanya. Hebu tutazame moja ya video hiyo ambayo tumeitazama, ambayo inasemekana kwamba hiyo ndio sababu kubwa ya DIAMOND kuachana na Zuhura aka ZUCHU. Tazame video hii hapa, tukirejea tunasoma komenti za wadau wamesema nini.
Cock it up and the dump patch up. Cock it up and the dump patch up. Cock it up and the dump patch up.
Nafikiria umeitazama video hiyo kwa makini, nadhani utakuwa umepata majibu. Je, inaweza kuwa ndio sababu ya Zuhura kuchukia na kusema yupo single au ni maneno tu ya watu? Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea wakizungumzia issue hii na video hiyo ambayo ameiposti dada wa taifa. Lakini kama huyu hapa yeye alikuja akasema hivi: sasa hata kama ni wewe ndo DIAMOND anataka kukukisi utakataa kweli? Sasa hata kama ni wewe ndo DIAMOND anataka kukukisi utakataa kweli? Lakini huyu mwingine alikuja akasema hivi: tuseme wewe ni DIAMOND. Tuseme wewe ni DIAMOND, ni mtu maarufu na una hela. Ni kweli ZUCHU atakuzuia? Mimi mwenyewe sina chochote, ila ZUCHU hata nipewe na wananchi nitakataa tu. Huyu ana pesa, lakini Zuhura akipewa hata na wananchi, apewe hata na ukoo, bado atakataa tu, hawezi kumzuia kwa chochote. Lakini huyu mwingine alikuja akasema hivi: wala hawajakisi, wanaongea tu sababu kuna makelele, hivyo wananongonezana sikioni. Lakini huyu alikuja akamjibu akasema, angalia mpaka mwisho dada. Lakini huyu hapa alikuja akasema, kiki hizo, kiki hizo, kuna ngoma ya Kiba hamjaielewa tu nyie watu, lakini tajiri haachwi, tajiri ananuniwa, lakini mtasubiri sana kweli, tulisubiri sana ndo matokeo yake haya hapa. Mtasubiri sana na kweli tulisubiri sana, lakini matokeo yake ndo haya hapa, yatapita yana mwisho wake haya. Akaweka emoji za kulia, kisi mwaya, lakini kisi mdomo kweli, kakisi mdomo kweli, lakini kwikwi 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 nitalia jamani. Lakini huyu hapa mmeona jamani, mmemwona kaka. Lakini huyu hapa alikuja, kaka DIAMOND tunajua huyo ni mzungu. Kaka DIAMOND ni mzungu tunajua hilo. Kwa hiyo hatumaindi hata kidogo. Kwanza ZUCHU ashaimba kwenye mtasubiri, nyie inawahusu nini? Lakini hizo ni salamu za Kijerumani. Mondi alishasemaga jamani, akaweka emoji za kucheka. Lipi la ajabu kwa kuhusu president wa WCB? Huyu ni sikio la kufa. Yeye ZUCHU akae kwa kutulia, Kaachwa Zari uje wewe usumbue. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, atakuwa anavumilia vingi kweli huyu dada. Lakini huyu mwingine alikuja, mimi namuona Alia tu hapo do, mimi namuona Alia tu hapo. Kwa hiyo Alia ndo alikuwa na kisi au we mchokozi sana wewe. Akamalizia kwa emoji za kunyosha mikono. Lakini Zuchu ana roho ndogo sana jamani, huyu si ndo Diamond Platnumz shabiki yake huyo, sio Diamond Platnumz, ni shabiki yake. Wanataka kufanana tu, sio Diamond kabisa. Lakini huyu aliweka emoji za kucheka akasema, kwa hiyo mazishi tunayo hatuna, akaweka emoji za kunyosha mikono. Lakini basi atakasirika sana na kuachika kila siku kwa huyo Mwambino. Basi huyu atakasirika na kuachika kila siku kwa huyo Mwambino. Lakini huyu hapa yeye alitaka awe peke yake, mbona wenzake walivumilia? Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu alianza kwa emoji za kucheka akasema, yani wanaume hamjuagi nini wanataka, ukiwajua hawakusumbui, leta mzigo. Akaweka emoji za kukimbia, akamalizia kwa emoji za kucheka. Lakini kwani kaoa Diamond bado anajaribu bahati yake, akamalizia kwa emoji za kucheka, yatapita tu, sema ni mzuri bana, hata ingekuwa wewe. Sema ni mzuri hata kama ingekuwa ni wewe. Habari ndio hiyo, Zuchu Diamond ni single again. Lakini huyu hapa mfukunyuzi huyu. Lakini Zuchu yeye mdogo wake so amwache akisi. Zuchu yeye mdogo wake sio amwache akisi, ila Simba jamani ni mchokozi, wanajua kucheza na akili za wajinga ili watrendi, lakini anakisi ananongonezwa jamani ka. Lakini usikute Diamond ndo kaomba akisiwe hapo. Kukisi mtu ni kitu cha kawaida tu kweli jamani, msiyafanye akawa makubwa. Angevunja na mkataba kabisa WCB. Angevunja na mkataba kabisa WCB. Hayo ni maneno ya baadhi ya komenti ambazo zimekomentiwa kwenye ukurasa huu wa dada wa taifa ambaye ni Mange wa Kimambi, baada tu ya kuposti moja ya video yake safi kabisa ambayo inasemekana ndo sababu na chanzo kikubwa ambacho kimemfanya Zuhura mpaka sasa hivi tunamuita single girl. Andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Panapo majaliwa tutakutana hapo baadaye.